Kama mojawapo ya njia za kuinua elimu katika maeneo ya Turkana, wakfu wa Christian Relief Foundation umejenga madarasa na nyumba mpya za walimu katika shule ya Nakwei Kalokol ambayo imekuwa na uhaba mkubwa wa miundo msingi. Cheboit Emmanuel anatuarifu zaidi.
Ni furaha katika shule hii ya msingi ya Nakwei Besmuk iliyoko Kalokol, eneo bunge la Turkana ya Kati, baada ya mdhamini kuwajengea madarasa mawili ya CBC na nyumba ya kisasa ya walimu.
Ambaye sasa inaitwa Nakwei Bill Dismuk Primary School ambaye tumejenga hapa na kupea scholarship watoto zaidi ya 500 katika Turkana yote, na wale wako katika scholarship ya Christian Relief Fund. Na leo tumefungua madarasa mapya ambaye Christian Relief Fund imejenga, na tumejenga pia teachers quarters ambaye ni modern teachers quarters, kwa sababu tunajali walimu sana.
Shule hii inalenga kufaidi wanafunzi zaidi kutoka jamii ya wafugaji wa kuhamahama ambao mara nyingi wamelazimika kwenda shule umbali wa kilomita 7.
We are very much grateful and we honor Honorable Nakara for opening for us this classroom and Bishop B dedicating it for us as teachers and Nakwei fraternity. We are very much grateful. We ask God to bless you people so that we bless us again with the dormitory and other facilities.
Kutokana na idadi ndogo ya watoto wasichana inayoshuhudiwa shuleni maeneo haya, katibu wa muungano ya walimu KNUT tawi ya Turkana ametoa changamoto kwa wazazi.
Let us take care of our children because this holiday is long. It is 8 weeks and that is 2 months. So this time there will be no excuse of saying, "Oh, amefunga kwa wiki moja, amefunga na amefungua." We have adequate time and therefore we need to take care of our children as they come home.
Askofu wa kanisa la Christian Relief Francis B amesema mbali na ujenzi wa shule, wanashirikiana na serikali kuchimba maji na kusambaza vyakula vya msaada kwa wahanga wa njaa kaunti za Turkana, Samburu na Marsabit msimu huu wa ukame.
Christian Relief Fund ambaye inaitwa CRF iko katika sehemu nyingi hapa Kenya, na sehemu mojawapo ni Eldoret ambaye iko na mashule 14 na ambaye inaitwa the ECAN programs ya kujenga mashule na kusaidia watoto. Ndio shirika ambaye ina transform many lives sasa katika nchi ya Kenya na nchi ya East Africa.
Mambo ya elimu hatuwezi kuacha kwa serikali peke yake. Tunahimiza pia kanisa na wazazi na wafadhili wasaidie, hasa Turkana kuna changamoto mingi.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Kalokol, eneo bunge la Turkana ya Kati.